Kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili, soko la Karume jijini Dar es Salaam linateketea na moto hivi sasa. Kwa mara ya pili tena ndani ya muda mfupi, moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika mara moja umeripotiwa kuunguza vibanda 30 vya wafanyabiashara wadogo karibu na soko la Karume jijini Dar es Salaam. Baadhi ya mali zilizokuwemo katika soko hilo pia zimeteketea kwa moto huo. Kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Ilala, Elisa Mugisha, amethibitisha kuungua kwa soko la Karume kwa mara nyingine baada ya hivi karibuni kutokana na kuteketea kwa moto huo. Miezi kadhaa iliyopita soko hilo la Karume pia likiteketea moto, na moja ya sababu zilizotolewa ni mshumaa uliowashwa na mteja wa sehemu hiyo. Hii ni tatizo kubwa sana kwa miundombinu ya taifa la Tanzania na miundombinu kwa sehemu za biashara mbalimbali zinazowekwa au zile sehemu zilizotengwa na serikali watu kufanya biashara. Ukumbuke mwezi mmoja kupita soko la Rangi Tatu Mbagala kule napo ilisemekana kwamba limeungua na baadhi ya vitu vingi sana likiteketea, watu wengi wakipoteza mali zao na watu wengi sana wakipoteza mahitaji ya kuendesha maisha yao. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa mara nyingine tena soko la Karume linateketea, lakini mpaka hivi sasa bado taarifa iliyokamilika kwamba ni nini chanzo cha moto huo bado hakijafahamika. Kamanda wa jeshi la zimamoto Mugisha amesema kwamba utaratibu na uchunguzi bado utaendelea kuchunguzwa na mwishowe watu waweze kubaini nani na nani na nani aliyeweza kusababisha soko la Karume. Kazi yetu ni moja ya kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lolote litakalotokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam, hapa Karume, kwenye soko la Karume, kazi yetu ni kusogeza kule kwenye platform zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko pia tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ama tembelea kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube, utakuwa umetisha zaidi. Lolote utakalojili kutoka hapa Karume, kazi yangu ni moja, kukufikisha habari na kuzisogeza hapo wewe ambapo wewe upo. Tunapatikana Rwanda, tunapatikana Burundi, tunapatikana Malawi, tunapatikana Kenya, Uganda, bila kusahau ndugu zetu Burkina Faso, South Africa, Nigeria, Ghana, Senegal, huko kote pia tunapatikana. Endapo ukitumia simu ya aina ya tablet, ukitumia simu ya aina ya Android ama smartphone au iPhone, huko kote pia tunapatikana. Tumia simu ya kiganjani hapo ulipo, basi huko kote pia tunapatikana. Hii ni News Area, maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mpekuzi.com na hii ilikuwa ni Ink Media.